Gazeti hili nimelisoma na kwa hakika huyu bwana Joseph Nchimbi kanisikitisha, kwa sababu hii si historia kweli ya harakati za Waafrika wa Tanganyika, na wanasema hii ndio historia inasomeshwa form 4 na form 5. Si historia kweli. Wakati marehemu Rais Magufuli alipotengeneza kamati ya kuandika upya historia ya Tanganyika, mimi nilitiwa, lakini nilichelewa kama baada ya wiki 2 au 3 hivi, kwa sababu wenzangu walianza ile kazi Dodoma, na alinipigia simu bwana mmoja sasa hivi marehemu kutoka Mwanza, Bwana Magongo, katika familia maarufu za Mwanza. Akaniambia, Mohamed, mimi nimempigia mkurugenzi wa elimu ambaye ndio wao walikuwa wanasimamia mradi huu. Nimemwambia, je, kwenye kamati hiyo mnaandika historia ya Tanganyika, Mohamed Said yumo katika kamati? Yule bwana akasema hapana, hayumo wala simfahamu. Sasa bwana Magongo marehemu, Mungu amrehemu, akasema Mohamed Said yeye anajua mengi katika historia ya Tanganyika na ameandika mengi na amezungumza mengi. Mimi ningeomba huyu mkamtia katika kamati hiyo. Basi pale pale anamaliza bwana Magongo kunipigia, yule mkurugenzi alikuwa Moshi, akanipigia simu akasema, bwana Mohamed, nimeambiwa kama wewe ni mtu muhimu katika historia ya Tanganyika, na kuomba tafadhali sana kesho uende ofisi yao ndani ya taasisi ya elimu pale Ali Hassan Mwinyi, nenda pale, barua yako inakuja. Na nilipofika pale nikapokelewa vizuri na nikapewa kundi la wenzangu kuandika historia hii. Likaja swala la dini katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Yale yaliyoletwa pale hayakupishana sana na haya hapa. Sasa pale mimi nikazungumza, nikasema hapa sioni Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Hii ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 1933, na nia ya kuanzisha Aljamiatul Islamia fi Tanganyika ilikuwa kwanza wanataka kujenga shule, na pili ilikuwa hawa waasisi wa African Association kulikuwa na Waislamu 6 na Wakristo 3. Hawa Waislamu 6 alikuwa Kleist Sykes, Mzee Sudi, Ibrahim Hamisi, Ali Saidi Mpima, Zibe Kidasi na Suleiman Majisu. Na hao watatu walikuwa ni Mwalimu Cecil Matola, Raukas Kusi na Rawson Wasi. Lakini kwa sababu Waislamu walikuwa wanapitishia malalamiko yao dhidi ya wakoloni katika African Association ambayo walikuwa wameanzisha 29 na Aljamia Islamia 33, Mzee bin Sudi akamwambia Kleist, hii inaweza kutuletea matatizo. Sisi tunataka chama hiki cha African Association kiwe cha wote. Sisi kama tuna matatizo yetu na wakoloni hawa, tupitie kwenye chama chetu. Ndio akaamua kuanzisha Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Sasa unashangaa hapa wanaandika kuna church movement katika harakati za uhuru. Iko wapi? Hata ukiuliza hizo harakati zilikuwa wapi, viongozi walikuwa nani? Onyesha ya alama yoyote kwa hawapo walikuwa, kanisa lilikuwa wapi, kanisa hawataweza. Sasa lipoletwa pale siku ile kwenye ile kamati ya Magufuli, mimi nikasimama kuzungumza. Lakini tulikuwa tunazungumza, maana tulikuwa tunawekwa watu sita sita kwenye, tunajipanga, tulikuwa kwenye hall ya wazi. Na nikaona kitu kimoja, ilikuwa kitu chochote mimi nikizungumza, nikaona wenzangu wote wanakaa kimya kunisikiliza. Nikajua ya mambo ni mambo mapya, wao hawajapata kusikia hata siku moja. Sasa yule kiongozi wetu nikamwambia, hii haifai, hizi habari si za kweli. Mimi Aljamia Islamia na kueleza hao niliokueleza mimi ni babu zangu na wajua.
Na wengine mimi nimewadiriki, najua historia zao na naweza kuonyesha mpaka wapi ofisi zao ilikuwepo. Nenda pale mtaa wa Lumumba ambao sasa ni Lumumba, mtaa wa Lumumba wakati ule unaitwa New Street, pale wana jengo lao Aljamiatu Islami fi Tanganyika. Ile ilikuwa harakati katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Sasa mwanafunzi leo unamsomesha hii, ni kuwa unamsomesha historia ya uongo, na sijui kwa nini Daily News inakubali vitu kama hivi na wanachapa. Natoa mfano mwingine. Miaka nyuma huko, siku ya kumwadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere, Daily News ilipiga picha ile ya mtaa wa Ifunda, nyumba ya Mwalimu Nyerere iliyokuwa pale maduka sita nyuma pale. Wanasema ile caption inasema kuwa nyumba hii imehifadhi siri kubwa sana, mikutano yote ya siri ilikuwa ikifanyika hapa. Nikatizama ile picha, tizama na yale maneno yaliyoandikwa, si kweli. Ile nyumba imejengwa mwaka wa 58. Mikutano ya harakati ya kuunda TANU, harakati za kupambana na Mwingereza, haikuwa inafanyika nyumba ya Mwalimu Nyerere pale Ifunda, kwa sababu haikuwepo, na hata Mwalimu Nyerere mwenyewe hakuwepo wakati huo katika harakati hizi. Harakati hizi zote zilikuwa zinafanyika mtaa wa Sikukuu na Stanley, nyumbani kwa Abu Sykes. Pale ndio alipokuwa akikutana, na hata Mwalimu alipokuja Dar es Salaam pale ndio alipelekwa na Joseph Kasella Bantu kumkutanisha na wakati huo Sykes alikuwa acting president na vile vile alikuwa secretary. Sasa vitu kama hivi kwa kweli vinasikitisha, vinasikitisha, vinasikitisha. Hapana sababu ya kuwa na uongo kama huu. Tunaogopa nini? Wala hakuna mtu atalilaumu kanisa kuwa halikuchukua nafasi ya mbele katika harakati za kupigania uhuru. Inaeleweka. Na hizi ndio athari za ukoloni. Vipi leo wakoloni wanafanya kazi na kanisa, utegemee kanisa liwapinga wakoloni wawe huko katika kupigania uhuru? Kitu kiko wazi, waseme kweli. Sasa nikaona, na ndio maana nimechukua muda, nilikuwa nafikiri sana mimi nitasema nini katika hili, manake wakati mwingine na tabu, labda nawachosha watu ama kuna watu nitawaudhi. Na mimi nilihusika sana wakati wanafanya ukarabati wa ile nyumba ya Mwalimu Nyerere. Walikuja hapa wafanyakazi wa nyumba ya Mwalimu Nyerere, kumbukumbu Mwalimu Nyerere, walikuja wasichana wawili nawakumbuka, walikuwa mara nyingi walikuwa wakikaa pale na nazo picha zao nyingi, na niliwapa picha na niliwapa na kitabu cha Abu Sykes. Na siku walipokuwa wanazindua ile nyumba, alikuja Joseph Butiku, alikuja na mzee Warioba, na wote walizungumza siku ile. Sasa nataka nilete hili kukazia maneno sema. Alikuwepo Makongoro Nyerere, alizungumza akasema, nyumba hii mimi naikumbuka, ndiko nilikokulia mimi. Na pale aliposimama akawaonyesha ile barabara pale, akasema hapo mimi ndio nilikuwa nacheza hapo. Na akamwita mtoto mwenzie ambaye alikuwa nyumba ya jirani, sasa hivi tena wakati alikuwa mama, akamwita akasema, huyu alikuwa umri wangu, sote tukicheza hapa nje. Na akaeleza akasema, hiki kiwanja baba alinunua kwa pesa zake mwenyewe hichi kiwanja, anasema, na ipo video. Lakini katika ujenzi wake rafiki zake walimsaidia kujenga nyumba hii. Akamtaja Mzee Rupia, akamtaja Dosa na akawataja kina Sykes. Hii ndio historia yetu. Hii ndio historia yetu. Na ile nyumba Mwalimu hakukaa hata zaidi ya mwaka, kwa sababu baada ya kutoka maduka sita pale na tano walimweka pale, kwa sababu pale alikuwepo Ramadhani Azizi mdogo wake Dosa, alikuwa na duka vile vile na nyumba. Akaona Mwalimu tumpatafutie nyumba pale, kwa sababu Ramadhani Azizi kwa pale atakuwa na mtu pia jicho Mwalimu. Mwalimu hatakuwa peke yake, siku zote atakuwa na mtu pale, kitu chochote Ramadhani Azizi kwa pale.
Sasa hizi ndio historia zetu. Sasa itakuwa kila siku tunakaa kusaishana na gazeti kama hili, kama hawajachapa kabla, kwa nini wafanye utafiti mdogo?